Inafika muda wa kusikia neno la Mungu.
Sifikelele exesheni loba simamele izwi likaThixo.
Kwa kweli na mimi nashukuru tena sana kwa kuwa hapa mbele zenu.
Inyaniso nam ndiyabulela kakhulu ngoba phambi kwenu.
Ningependa kushukuru mtumishi kwa gisi alitupatia neno siku ya hii.
Bendirhalela ukubulela umsebenzi kaThixo njengoba ebesinike izwi lasekuseni.
Ingawa nilifika nyuma, lakini nilijitahidi kusikia machache.
Nokokuba ndifike emva kwexesha kodwa ndizamile ukuva okuncinci.
Na alitupatia assignment ya kusema tuangalie kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Usinike i-assignment yokuba sijonge umsebenzi kaThixo.
Na inaonekana kweli tunarudia nyuma kutokana na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
And ngenyaniso sibonakala ingathi sifika ngemva emsebenzini kaThixo.
Na kama unakuwa hapo, ni ya muhimu sana kuangalia kazi ya Mungu, uangalie unaweza kaichochea aye. Bwana Yesu asifiwe.
Noba ulapho kubalulekile kakhulu uba ujonge uba kuphi apho ngefana uba uvuselela khona.
Ni jambo sana la muhimu,
Yinto ebaluleke kakhulu.
na ndio maana nimefikiria kusema niweze kutoa kichwa cha neno
Yiyo le nto ndiye ndacinga uba i-subject yanamhlanje,
kwa wale wanaandika, wanaweza kaandika kusumbukia maisha.
intloko-ndaba ithi ukuhluphekela ubomi.
Nafikiria kila mtu anaelewa kusumbukia maisha.
Ndicinga uba wonke umntu uyayi-understanda i-term ethi ukuhluphekela ubomi.
Unajua, ukiangalia,
Xa ujonga,
nilikuwa nafuata historia moja ya huko Japan.
bendilandela isitori esithile esangapha eJapan.
Pana mti mmoja kule Japan.
Kukhona umntu othile wangaphaya, ndicinga uba ngumJapan waseChina.
Nafikiria ni Japan au China. Ule mti unaweza ukaupanda ukaota baada ya miaka 12. Bwana Yesu.
Omthi ungawutyala uvuneke after 20 years.
Na mwa ile miaka 12 inabidi ukuwe unamwagia maji.
Kula 20 years funeke uyifafasele ngamanzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe Nkosi.
Na kila mtu anaelewa miaka 12.
Wonke umuntu uyayi-understand 20.
Na ule mti unakuwa uko unamwagia maji tu.
Owamthi usale uthelela amanzi.
Na baada ya kumwagia maji, ukisema unachoka, yani zile siku zote zenye ushamwagia yani zinaenda bure.
Xa uthelela nje amanzi, xa usithi uyayeka nje, zonke ezaa ntsuku sewuzithelele nje sezihamba nje mahala.
Sasa kwa hiyo condition ya ule mti yani ni lazima uendelee na umwagia maji.
Irulu okanye iterm yeyowamthi uba uhambe uhambe uthelela ngamanzi.
Na ukikuya kuota, ukishafikisha miaka 12,
Xa sewufika kula 12 years,
ukivuna, yani unavuna kweli,
xa sewufikelele ixesha uburiphe, uyaripha ngenyaniso, uyalibala.
yani unasahau. Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe Nkosi.
Kwa hiyo kwa ile kazi unakuwa nayo,
Ngaloo nto kulo msebenzi unawo,
unajua na shetani anakuwa iko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe.
uSathana uye abe ecaleni kwakho,
Anakuwa anakuonyesha mambo fulani.
abe kubonisa izinto ezithile.
Juu unadhani nikuonyeshe, hakuna mwenye iko na permit ya kuexpire.
Akekho umuntu onepermit yoku-expire apha.
Pako? Hivi ukienda kubanki wanaweza kupatia hela zako.
Uba ungaya ebhanki bangakunika imali yakho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Kutheni?
Isha expire.
Ube expire.
Na usisahau kama na Mungu wako wewe anaweza ka expire hapo.
Ungalibali uba noThixo wakho anga-expire.
Sasa kitu cha kufanya Mungu wako akuwe nguvu ni kuchochea karama yake.
Into engenza uThixo wakho abe ngathi uqinile funeke uvuselele.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana shetani anapitiaga
Yiyo le nto uSathana adlulela
wakati huko unafanya kazi ya Mungu,
xa usenza umsebenzi kaThixo.
afu shetani anapitia mwingine mambo tu,
Uthi uSathana abe ngathi udlulela kwezinye izinto and uyeke umsebenzi kaThixo.
na unaiacha kazi ya Mungu. Na ile mambo yote ulikokuwa ulishafanya yote ya mzuri iko na uhakika inaweza ka expire.
Zonke izinto esewuzenzile zinexesha ezinga-expire ngalo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe Nkosi.
Kwa leo kweli ukikuwa na permit, mwe peke mnajua gisi permit tunakuwa tunairespecte wakati ya kwenda kugongesha. Bwana Yesu asifiwe.
Ngezi ntsuku niyayazi uba ipermit sirespektha kanjani, kodwa namhlanje i-expire nje isezandleni.
Lakini leo zina tu expire hivi mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe Nkosi.
Ndio maana kitu chenye nataka nikwambia, inabidi ufocus na Mungu, kwa kuwa ule Mungu wako siku ku expire.
Into ebendifuna uxelana, funeka ufocuse noThixo wakho enzele anga-expire.
Ule muda mrefu wote umeshatumika.
Elaa xesha lonke Sewuthe wasebenza,
Lakini utakuja kutana kwa kitu kadogo kanakia kanaharibisha vile vitu vyote.
uzovela ufumane uba indawo nje encinci vele imoshe kwanto.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Tutaenda kusoma Biblia yetu hapo.
Masiyofunda eBhayibhileni yethu
Kitabu chetu cha Mathayo
kuMatayo
25 mpaka 34, lakini taomba tu tusome mstari mmoja wa 25.
25.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Mathayo Mtakatifu sura yake ya 25 mstari wa ngapi?
Mstari wa 6. Kitabu cha 6 mstari wa 25. Acha nisome. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mule nini au muvae nini, wala muilie nini yenu, miili yenu ivae nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Bwana Yesu asifiwe.
Ayibongwe iNkosi.
Nataka tu nikuonyeshe jambo moja tu hapo, msisumbukie maisha.
Ndifuna ukubonisa into enye ethi ungahluphekeli ubomi.
Lakini sitaki kesho
Kodwa andifuni kusasa
ukatale kwenda kukazi aseme Kea alisema kwamba tusisumbukie maisha.
ungafuni ukuya emsebenzini. Uthi hayi, uKay uthe masingahluphekeli ubomi.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua tena hiyo hiyo Biblia inasema kwamba asiyetumika,
Yazi le Bhayibhile iphinde ithi lo angasebenziyo angatyi.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana pale chini wanakuambia angalieni ndege za angani,
Yiyo le nto phaa ngezantsi kuthiwa jonga iintaka ezi
hazitumiki lakini zinakula.
azisebenzi kodwa ziyatya.
Na ndio maana ndege kweli hazikweli inatumika, lakini zinakuwa mu circulation.
Ngenyaniso iintaka azisebenzi kodwa zithatha ezindaweni.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana na wewe uko na right ya kwenda kukanisa, ya kwenda kukazi.
Nawe unayo irayithi yokuba uye emsebenzini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kukazi ni ya muhimu sana,
Ukuya emsebenzini kubalulekile kakhulu.
lakini ile kazi isiende muda wote, usiende kwa ile kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Kodwa umsebenzi ixesha elininzi ungalifaki phaa kwamsebenzi.
Na ndio maana kisi nimekwambia juu ya permit,
Yiyo le nto ndikuxelele ngepermit.
ikifika ile siku ya kugongesha,
Xa ifika olwaa suku lokuba uyorenoveyitha,
nafikiria kila mtu hata ilikuwa anaweza kagongesha dimanche,
ndicinga uba wonke umntu xa kufikelela uba aye ngecawa,
hawezi kuya kanisa dimanche. Kama atagongesha lundi, hawezi kuya kanisa lundi, hawezi kuya kanisa dimanche.
ubuzoya ayorenoveyitha ngoMvulo, ngeke eze ngoMvulo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Anataka aende kwanza agongeshe.
Ufuna uqale ayorenoveyitha
Jua nini? Kile ni kitu cha muhimu. Bwana Yesu asifiwe.
kuba eyanto yinto ethe yabaluleka.
Na ndio maana siwezi kukwambia uache kazi, lakini muda wa Mungu inabidi uwe unaujua.
Ngeke ndikuxelele ndithi yeka umsebenzi, kodwa ixesha likaThixo funeke uthi ukulazi.
Unaona, kutokana na hii situation tushakuwa ndani,
Ukusuka ngale situation sinayo ngoku,
hii lockdown imetufundisha vitu vingi.
le lockdown ithe yasifundisa into ezininzi.
Na kutokana na hii lockdown, pako watu wengine hawawezi hata kusaidia mtu.
And ukusuka kule lockdown khona abantu abangeke bancede abanye abantu.
Jua nini? Anaangalia kesho tena lockdown ikitokea na mimi sitakuwa sina kitu.
Kuba uyajonga uba eish, kusasa xa ifika le lockdown nam zobe ndingenanto.
Lakini na kitu chenye nataka kukwambia,
Kodwa into ebendirhalela uxelela yona,
wewe kazana na kuchochea kazi ya Mungu.
wena qhubeleka uvuselele umsebenzi kaThixo.
Juu wakati uko unasaidia,
Kuba ngelaa xesha uthi uncede,
uko unafanya kazi ya Mungu.
wenza umsebenzi kaThixo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Unajua pako kamufe kama nimetia stati yangu kwa wale wenyewe wanaangalia stati yangu.
Yazi kukhona imovie endithe ndayifaka kwi-status sam.
Pako bwana mmoja amekuwa na njaa ya siku 3. Bwana Yesu asifiwe.
Khona enye indoda ibinendlala yeentsuku ezintathu.
Lakini alipofika kukazi ya mtu anamulilia yule mtu, ananikopeshe.
Kodwa xa ebefika emntwini othile wathi uze undiboleke, sendineentsuku ezintathu.
Yaani nimeshakuwa na siku 3. Nimeshakuwa na siku 3 sijakula, ungenisaidia nani vyakula.
Ndineentsuku ezintathu ndingatyi, ndicela undincede ngokutya.
Lakini ule mwenye shughuli alimwambia, bwana, mimi siwezi kukopesha. Hii maisha ya kukopesha nimeshakopesha sana mpaka naona kama duka langu litapotea.
Eya ndoda yaze yathi mna ngeke ndikwazi ukuboleka kuba xa ndikuboleka ndingalahla izinto ezininzi.
Na kama hii hali ya leo tuko nayo, kukopesha mtu viko vigumu, mpaka wengine hivi wamekosa, hawana hata kazi.
And kule situation esikuyo ngoku, kule situation esikuyo ngoku, into yokuboleka ayikho right.
Lakini kitu nataka nikwambie,
Kodwa into ebendifuna ukuxelela yona,
kukopesha ni baraka.
Ukubolekisa imali zintsikelelo.
Biblia hiyo pekee inatuambia,
IBhayibhile iyodwa iyasixelela.
inasema takubariki
Ithi ndizokubusisa
na watu watakukopesha,
nabantu bazokuboleka.
lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa lakini wewe mtu anakuja kukopesha, wewe unakatala, unasema utaomba.
Kodwa umuntu uzokuboleka, kodwa wena uthi hayi ndizolahlekelwa.
Lakini Biblia inakwambia kama kukopesha ni baraka.
Kodwa iBhayibhile ithi ukubolekisa zintsikelelo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ule mama alikataa kumpatia hata chakula, anampatia hadi tano, amsaidie basi chakula kule yule bwana.
Kodwa owamama uye wala wangamniki noba yintoni.
Bwana ule mama alimwambia wana siwezi kukupa.
Owamama uvele wamxelela phoqo wathi ngeke ndikunike.
Alikuwa ongele mama kumuuzia, akamuuliza ni nini? Anamwambia bwana huyu mtu alikuwa kutafuta chakula hapa lakini hana pesa.
Omnye umama waze wabuza wathi hayi lo mntu lona uze wazofuna ukutya kodwa engenamali.
Ule akajiendea. Mwingine mtu akakuja akamuuliza huyu mtu ni vitu gani?
Omnye umntu weza
Anasema huyu mtu anasikia njala lakini hana pesa.
wathi lo mntu unendlala kodwa akanamali.
Akamwambia alikuwa anataka nini?
Wathi ebefuna ntoni?
Alikuwa anataka vitu vya 500, alikuwa anataka mchele, sijui maharage na vitu gani.
Ufuna izinto ze-500.
Akamwambia bwana mie acha mie nimlipie.
Uthi mna yeka ndimbhatalele.
Alipoenda kwa ule bwana kumlamusha pale, anapamisha jitokeza mtu yuko anataka kulipia hapo.
Xa ebesiya phaa uba hey khona umntu ofuna ukukuthengela, xa emvusa owamntu akasavuki kwakhona.
Alipomlamusha ule mtu alamuki tena. Ule mama alianza kulia mwenye shoti.
Owamama weshophu uqalise ngokukhala uthi ngomphi umsebenzi.
Anaanza sema ndio kazi gani tena hii? Alilia sana kutokana ule mtu ameshamlipia vile vyakula lakini alamuki, ameshakufia pale.
Uye walila ngoba owamntu sebembhatalele ukudla kodwa akakwazi ukuphinda avuke.
Ilimuuma sana ule mama.
Iye yamluma kakhulu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kwa kazi yako unaweza kufanya kazi ya, unaweza kutenda kazi ya Mungu.
Nasemsebenzini wakho ungawenza umsebenzi kaThixo.
Sasa unaona, ndio maana tena Biblia inatuambia
Yiyo le nto iBhayibhile ithi ngelinye ixesha
Mungu amesema hivi, nilikuwa na njaa hakunikulisha. Sasa kweli tunategemea Mungu atakujaga na njaa siku gani?
bendinendlala awundidlisanga. Sicinga uba uThixo uzoza nendlala kanjani ngoluphi usuku, uzodlula kwabanye abantu.
Sisi atapitia wale watu wako na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwenye atapitia. Na sasa kama wewe au kumkaribisha ule, saa zingine unamrusha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana wanatuambia hapa
Yiyo le nto sixelelwayo apha,
tusisumbukie maisha.
singajongi ubomi kakhulu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukirudia tena nyuma pale kwa ule mstari wa 22.
Xa ujonga futhi phaa ngemva,
Ule wa 22 hiyo hiyo Mathayo. Biblia inasema taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa nuru. Bwana Yesu asifiwe.
ayibonge Nkosi.
Na kutokana na hayo mambo yote yenye yatakuya,
Ukusukela kwezinto zizoza, ungacingi uba uyabona.
usione unaona, lakini unaweza kukutana kwa kipofu.
Ungabona, ungafumaniseka uba awunamehlo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibonge Nkosi.
Unajua hapa pako mtu anaanziaga Monday
Khona abantu abaqala Monday,
mpaka jeudi, lakini inafika zile sasa za maombi,
kodwa ifika ngelaa xesha lecawe
unasikia bwana, sieneza franga ya kuemea.
athi hayi andikabi namali yokuya eshophu for izinto zangasese.
Unakutana na shida kwa kuomba Mungu,
Uhluleka kuzothandaza uThixo.
yaani saa 11 panakosa tu saa moja afunge, lakini anakuambia hajaeneza franga za kuemea na hata pia kanisani.
Kungo-5 kusele nje i-1 hour uba
Unasikia kama ni shetani amesha kuiba sana.
uSathana sewuthathele indawo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ayibonge Nkosi.
Sasa ndio maana nakwambia unapaswa kuwa na macho ya kuona.
Yile nto ndithi kuwe funeka ube namehlo okubona.
Unaweza kufikiria sema unaona lakini haoni.
Ungacinga uba uyabona kodwa awuboni.
Dimanche hiyo hiyo unakutana mtu anashindwa kuya kanisani, siaeneza franga ya renti,
Ngecawe leyo athi umntu andiye ecaweni, andikabi namali yerenti,
anaenda kutumika ile siku ya renti, ile siku ya Mungu.
ahambe ayosebenza ngelaa suku lecawe.
Na unakutana na zile franga hazitaenea wala kama atazienezea, lakini shetani ameshamuiba zamu.
Ufumanise ukuba laa mali ayoneli okanye ibiyonela, uSathana seyimthathele indawo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibonge Nkosi.
Nakumbuka siku moja tulikuwa tunatoka hapo Chepsini kule kufanya ibada.
Ndikhumbula ngolunye usuku sisuka ePort Shepstone, xa besisiza endleleni
Tulipokuwa mjia ilikwisha kwa usiku.
bekusebusuku
Afu gari yetu mataa yenu ilikuwa yaoneshi kabisa.
and imoto besihamba ngayo iilayithi bezingabonisi.
Ema nikasufiri sana, lakini nikataka nimwambie mtawa hapa, mimi nataka nitafute parking, Tushimame tu.
Ndiye ndarhalela ukuxela utata sithi uba hayi funeka sifune iparking sivele sime.
Tupulie mpaka hii kungugu iishe, ndio tutaangalia jinsi ya kwenda, lakini hapa mie sioni.
Mna andiboni kwamna la, singalilahla kwasehlathini.
Naona kama natakiwa kuwatupa hata mporo. Baadaye kidogo hivi naangalia nyuma, naona kakitu kama kana kika waka mataa.
Xa ndibona nje ngemzuzu ethile ndibona into engathi izapha ngemva,
Bwana, kumbe ni gari inatokea kule.
kanti yimoto esuka ngapha.
Afu ile gari ilikuwa inawaka kweli.
And laa moto ize ilayitile.
Yaani nilikuwa naiona ingali kwanza kule nyuma na mimi inanipatia mwangaza na mimi naanza ona kwenye niko na.
Xa isiza ngemva bendiyibona indinika nelayithi phaa ngaphambili.
Ilipopita mbele na mimi nikaenda nyuma yake.
Xa ibisihamba nje kancinci nam ndalandela emva kwayo.
Na ndo kwenda kutokea kule mbali sana kule mpaka huku Flagstaff niko nyuma tu ya kale kagari na ndo naonea hivi.
Njengoba besilandela siye sasuka ngapha sade sazofika ngapha eFlagstaff and saze safika.
Na ndo tukafika hivi. Lakini kitu cha kimenisaidia ilikuwa ni ile mataa ya ile gari.
Kodwa into eyandinceda zeza layithi zemoto.
Na ndio maana hapa Biblia inakwambia unaweza kuwa na macho lakini macho yako ya kwako yako na yani ni kipofu.
Ungaba namehlo kodwa amehlo akho angaboni.
Pako vitu vyenye wewe utaona kama ni vizuri, kumbe ndio wenyewe vinakuja kukufunga macho.
Kukhona into ongayiboni ngathi intle kanti yeyona izokuvala amehlo.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapaswa kuangalia mzuri.
Mayibonge Nkosi. Yiyo le nto funeke sijonge kakuhle.
Hii kuacha kazi ya Mungu.
Le yokuyeka umsebenzi siye sihambe sizivala amehlo.
Tuko tunaenda tunajifunga macho. Bwana Yesu asifiwe.
Mayibonge Nkosi.
Taomba tena utusomee hapo Mathayo ile ile 6 mpaka mstari wa 17.
Mathayo 6 mstari wake wa 17 inasema, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
17.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibonge Nkosi.
Hapa tena Biblia inatuuliza,
IBhayibhile futhi iyasibuza,
nani mwenye anaweza kujiongeza mkono?
ngubani umuntu ongazongeza isandla?
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibonge Nkosi.
Yaani unajisumbua sana.
Wena uyazihlupha kakhulu.
Unakutana hata kazi zetu.
Ufumaniseka uba kwasemsebenzini yethu.
Unajua mimi naongelea kazi ndio nini? Ndio vitu vyenyewe vinatukosesha sana mbingu.
Yazi uba kutheni ndithethela umsebenzi, zezona zinto ezingasenza singazifumani izulu, zezona zinto sifokhasa kuzo kakhulu.
Na ndio vitu vyenyewe tuna focus sana. Unakutana hata tunaacha hata njia ya kumtukuza Mungu.
Ufumaniseka uba siyeka nendlela yokumpraise uThixo.
Lakini hapa tena Biblia jinsi inavyosema, na ndio unakutana watu wengi wana focus na kazi.
IBhayibhile iphinde ithi yiyo le nto abantu bafokhasa kakhulu emsebenzini,
Lakini unakutana kazi haitoki.
kodwa ufumaniseka uba umsebenzi awuphumi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibonge Nkosi.
Jua nini? Macho yake hayaoni.
Kuba amehlo akhe akaboni.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibonge Nkosi.
Lakini ukifocus na kazi hayakuwa mbaya, lakini ukumbuke na muda wa kumwabudu Mungu.
Kodwa xa ufokhasa emsebenzini akho kubi.